Sa'd as-Sa'di radhiyallahu anhu qala: jaat imra'ata ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam faqalat: ya Rasulallah, jitu ahabu lak nafsi. Fanadhara ilaiha Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam fasa'ada an-nadhara fiha wa sawwabahu thumma ta'ta'a Rasulullahi ra'sahu falamma ra'at al-mar'atu annahu lam yaqdi fiha shay'an jalasat. Faqama rajulun min ashabihi faqal: ya Rasulallah, in lam takun laka biha haja fazawijniha. Qal: fahal indaka min shay? Faqala: la wallahi ya Rasulallah. Faqala: idhhab ila ahlika fanzur hal tajidu shay'a. Fadhahaba thumma raja'a faqal: la wallahi wama wajadtu shay'a. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam: unzur walau khataman min hadid. Fadhahaba thumma raja'a faqal: la wallahi ya Rasulallah wala khataman min hadid, walakin hadha izari. Qala Sahl: ma lahu rida'un falaha nisfuhu. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam: ma tasna'u biizarika in labistahu lam yakun alayha minhu shay'un, wa in labisathu lam yakun alayk minhu shay'un. Fajalasa ar-rajulu hatta idha tala majlisuhu qama faraahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam muwalliyan faamara bihi fadu'iya bihi falamma jaa qala: madha ma'aka min al-Qur'an? Qala: ma'i suratu kadha wa suratu kadha. Addadaha fataqra'uhunna an dhahri qalbika? Qala: na'am. Qal: idhhab faqad mallaktuha bima ma'aka min al-Qur'ani. Muttafaqun alayhi wal lafdhu li Muslim. Wa fi riwayatin qala lahu: intaliq faqad zawwajtukaha fa'allimha min al-Qur'an. Wa fi riwaya lil-Bukhari: amkannakaha bima ma'aka min al-Qur'an. Wa li Abi Daud an Abi Hurairah qala: ma tahfadhu? Qala: surat al-Baqara wallati taliha. Qala: qum fa'allimha 20 aya. Hii ni hadithi ndefu ambayo kisa hiki kilitokeza Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika masuala zima ya ndoa na mafungamano katika ndoa na jinsi katika hali ya kupoza. Alhasil ni kwamba zamani Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni nafasi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alimpatia yeye tu, kwamba anapotokea mwanamke akampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, leo mwanamke akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ili aolewe naye, basi Mtume alikuwa na haki ya kumwoa mwanamke huyo bila kumlipa chochote, bimaana bila ya mahari. Mtume nafasi hiyo alipewa. Kwa hiyo katika hilo, katika hii hadithi ya Sahal ibn Sa'd ni Saadi anasema kwamba mwanamke mmoja zama za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamkuta yuko na maswahaba wake, akamwambia: ya Rasulullah, nimekuja kukupa nafsi yangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam, bi maana kama mwanamke anamwambia Mtume, mimi nikuja kwa ajili yako, nioe, niwe mke wako. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtazama yule mwanamke juu, kuanzia juu mpaka chini, kisha akainamisha kichwa chake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yule mwanamke alipoona kuwa hakumwambia lolote, aliketi, bi maana kama mwanamke kama kukaa kitako. Mtume Aliona akasema, ya Rasulullah, ikiwa huna haja naye huyu binti niozeshe mimi. Kwani ndio sababu alishakolea. Unaona mwanamke mashallah, sema au huyu mtu simwachi. Kwa hiyo kama mtume, kama wewe kumpenda mtaka kumuoa, niozeshe mimi. Mimi nampenda huyu. Mtume akamuuliza, una kitu cha kumpa huyu mwanamke? Bimaana una chochote cha kumpa mwanamke? Akajibu, wallahi ya Rasulullah, sina. Sina. Akamwambia, nenda kwa jamaa zako, utazame kama utapata kitu chochote cha kukipata, uje kumpa sadaka yake kwa ajili ya kumuoa. Yule bwana akatoka akaenda, kisha akarudi akasema, wallahi ya Rasulullah, sikupata kitu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, tafuta hata kama ni pete ya chuma. Hiyo ndio sadaka yake mwanamke huyu. Akaenda akatafuta pete japo ya chuma, akisha akarudi akasema, ya Rasulullah, wallahi sikuipata hata pete ya chuma. Lakini ya Rasulullah, nina hiki kikoi changu nilichovaa hiki. Vipi kinafaa hiki kikoi changu? Sahali mpokezi wa hadithi anasema alikuwa hana shuka, hana shuka, bali kikoi tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, akamwambia, atakifanyia nini kikoi chako? Huyu mwanangu kimpa, atakifanyia nini? Ukikivaa yeye hatakuwa hana kitu. Naye akikivaa wewe utakuwa huna kitu. Yule mtu akaketi kwa kitambo kirefu kijibu katika hali ya kukata tamaa. Kisha akainuka. Baada ya kuinuka kana ondoka zake, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuona akienda zake, akamwamrisha aitwe. Akaamrisha aitwe yule bwana. Alipokuja Mtume alimuuliza, je, umehifadhi kiasi gani cha Qur'ani? Umehifadhi kiasi gani cha Qur'ani? Yule bwana akamjibu, nimehifadhi sura kadhaa na kadhaa. Akazihesabu sura zile ambazo yule bwana alikuwa amezihifadhi. Mtume akamuuliza tena, umezihifadhi kwa moyo au mpaka kwenye kitabu? Akamjibu, nimezihifadhi ndani ya moyo wangu. Mtume akamwambia, bwana, nimekuoza tokea sasa kwa ulichokihifadhi katika Qur'an. Kwa hiyo kule kuhifadhi Qur'ani bwana na kifua chake kwa ndani ya kifua ikawa ni sababu mahali ya yule binti kuolewa naye, kumuoa. Muttafaqun alayhi, hadithi hiyo ipokewa Bukhari na Muslim. Na katika matini ya hadithi ya Muslim katika riwaya yake nyingine imesema Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, nimekuoza mwanamke huyu umfundishe sehemu katika Qur'ani iliyohifadhi katika moyo wako. Na katika riwaya nyingine ya Bukhari imesema tumekuozesha kwa ulichokihifadhi katika Qur'ani. Na katika riwaya ya Abu Daudi aliyoipokea kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu, Mtume sallam alimuuliza umehifadhi nini? Akajibu Suratul Baqara na inayofuatia. Mtume sallallahu alayhi akamwambia, mwambie nenda ukamfundishe aya 20 katika Suratul Baqara, itakuwa ndio sadaka ya mahari yake. Yule bwana akapata mke katika namna hiyo. Leo hii watu wa Kiislamu kuna ndoa zinafungwa. Natoa tahadhari. Mwanamke anasema mimi mahari yangu nipewe msahafu. Mwanamume inabidi uwe makini katika hilo. Tumwangalie huyu bwana hapa. Alioa mwanamke kwa kule kuhifadhi Qur'ani katika kifua chake, lakini sharti kubwa alilopewa ni kwamba akamfundisha yule mwanamke. Wewe mwanamume ambaye unapewa amri za kutoa msahafu, uwezo wa kumfundisha yule mkeo unao? Unao? Au unaona kama kitu cha maskhara tu, mahari yake bwana msahafu tu. Sawa? Wewe mwanamume umsahafu utafanya kazi nini kwa mkeo ambao ndio mahari yake? Tulichunge hilo ndugu zangu. Hilo ni la kuchungwa, si la kuchukulia maskhara.
Au tukaliona kama ni kitu chepesi. Hapana. Qur'an inatakiwa imfundishe yule mwanamke aifahamu vizuri barabara, kama huyu bwana ambaye alipewa amri na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba aya 20 za sura Bakara, akafanya kazi ya kumfundisha mwanamke, ndio mahari ya yule bibie. Tukufu Islam, kwa leo tunaishia hapa inshallah kwa uwezo wa Allah. Inshallah Mungu atupe uwezo, siku nyingine tutaendelea na mada zetu kidogo kidogo kadri ya vile Mungu anavyotufahamisha. Tusameheane pale tulipopatia na pale tulipokosea, basi tusameheane. Mwenyezi Mungu atujafikie hilo, kwani binadamu hatuna ukamilifu, bali ukamilifu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pale nilipopatia basi nishangilie inshallah. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.